Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Ikiwa ni siku nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na ripoti nilionayo hii leo ni kutoka pale kwenye shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, ambapo ukizingatia kwamba kwa hivi sasa ligi kuu ya NBC Tanzania bara inakaribia kuanza ndani ya mwezi huu Agosti, kwa maana ya msimu wa mwaka 2024 2025. Basi tahadhari zimezidi kutolewa kuelekea kufunguliwa kwa ligi hiyo, hasa kwa wasemaji wa vilabu tofauti tofauti ambavyo vinakwenda kushiriki ligi hiyo hapa. Kwa hiyo kabla sija kujuza ni kipi ambacho kimezungumzwa, basi nikukumbushe kwanza kubonyeza neno subscribe kwa litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama kengele ambayo itakuwezesha wewe kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Premier League Board Almas Kasongo amesema wazi kwamba msimu unaokuja watatoa adhabu kwa maafisa habari wa timu wanaochekesha na kushindwa kuzungumzia mpira, huku akizikumbusha klabu kuzifuata kanuni kwa ajili ya maafisa habari, kwa maana kufuata kanuni za kwa ajili maafisa habari ambao wamesomea elimu ya habari, yani wale ambao watakuwa wamesoma uandishi wa habari kama taaluma. Nikinukuu kauli ambayo ameitoa, ameeleza kwamba kuna muda unamsikiliza ofisa habari wa timu na unajiuliza, huyu ni kiongozi wa timu au ni mchekeshaji? Niseme tu ndugu zangu, msimu ujao tutadili na watu hawa kwa kuwapa adhabu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa wasemaji wa hivi vilabu, mfano kama Simba pale yupo Ahmed Ali, of course Ahmed Ali yeye ana taaluma ya habari. Ukija huku Yanga huku yupo Ali Kamwe, Ali Kamwe ana taaluma ya habari. Sasa ameongezeka Haji Manara. Bwana, na mara baada ya kwa taarifa hii imetoka, baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba sasa jamani, hapa Haji atatoboa kweli? Kwa sababu Haji Manara siku za hivi karibuni ametoka kwenye kifungo cha kutojihusisha na masuala mazima ya soka ambali pia alipewa na TFF mara baada ya kuwa ameonyesha utovu wa nidhamu. Unaona, sasa amerejea tena na kauli hii imetolewa kwa baadhi ya watu wakawa wanasema Haji utatoboa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba taaluma ya habari ni muhimu sana iheshimike, na ni muhimu sana hata hizi timu wakati zikuwa wanawasilisha maudhui yao kwenda kwa vyombo vya habari, lakini kwenda kwa mashabiki wao, basi ikatumika lugha ambayo inastaha. Kwa hiyo tusubiri tuone. Hivi wewe unaweza kuniambia mtazamaji, ni nani ambaye unamuona kwamba hii adhabu ya anaweza kawa ni mtu wa kwanza kuipata hii adhabu? Basi niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na mambo yatakuwa vizuri zaidi. Asante sana.